Bwana, mimi ninaitwa Jemedari Mansa Kankamusa JMKM, naiwakilisha vilivyo Super Tamtam, the Super Brand Online TV. Bwana, leo nimepata fursa adhimu ya kuongea na mtaalamu wa masuala ya sosiolojia kutoka katika chuo kikuu cha Oklahoma huko nchini Marekani, na akanipa ufafanuzi wa swali ambalo limekuwa likitesa mioyo ya watu wengi. Kumekuwepo na maswali mengi, lakini na maongezi mengi pia katika jamii nyingi duniani, hususan hizi za Afrika, kwamba wanawake wanapenda pesa. Kumekuwepo na maswali kwa nini wanawake wanapenda pesa na maswala kama hayo. Basi mtaalamu huyu nimemuuliza swali la kwanza kwamba je, ni kweli wanawake wanapenda pesa? Na akanijibu kama ifuatavyo.
I love your question, Mr. Jemedari Mansa Khan Khan Musa. It is a very good question. A belief that most women love money and offer love to men in exchange of money is wrong. You know, there are four types, or say, groups of women when addressing love and relationships. Give me few minutes to elaborate to you these four groups, if you don't mind. In summary, we have a group of women who are driven by their feelings to enter in relationships. Another group of women enter in relationships for pride, others enter for sexual satisfactions, and last group is of those women who offer their love and sex for financial benefits. So, I want to say that.
Kama ulivyomsikiliza kiufupi, mtaalamu huyu ananiambia kwamba kuna makundi manne ya wanawake, na alinifafanulia kundi moja hadi lingine la wanawake. Yeye alikataa na kusema sio kweli, wanawake hawapendi pesa kama kundi kubwa la watu duniani linavyoamini, bali ni kundi dogo sana la wanawake ambalo linapenda pesa. Lakini alinifafanulia makundi manne ambayo mimi yalinishawishi, na nitaenda kundi moja hadi lingine ili uweze kuelewa kategoria za wanawake na tabia zao, na uweze kuelewa mwanamke uliyekutana naye ni wa kundi gani ili uweze kuishi naye katika misingi hiyo. Mtaalamu huyu aliniambia kuna kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni la wanawake wanaopenda hisia zao. Hawa ukikutana nao hata uwape kitu gani, kama haujaweza kukonga hisia za mioyo yao, kwa hakika huwezi kuwavutia kabisa, huwezi kuwapata hata. Katika kundi hili kuna wanawake wengi tu ambao wamefuatwa na vijana na wanaume wenye kazi, fedha, biashara, umashuhuri na vitu vingine vingi vya kuvutia ulimwengu huu, lakini hawakuweza kulala nao kabisa. Lakini vile vile hawakuweza kufikiria hata kuoana nao. Yaani kundi hili maana yake ni kwamba anaweza kuja mwanaume mwenye pesa sana, mwenye mali, mwenye nini, anamtongoza, anampa huduma zote asubuhi, good morning baby, sijui nini, shika hela chai, shika hela supu, anaumwa kidogo, anapeleka furushi la matunda na kadhalika, lakini abadani huyo mwanamke ashawishiki kwa mwanaume huyo. Lakini mwanamke huyo ukimuuliza sababu za msingi kwa nini havutiki naye, wala hawezi kukuambia ni kwa nini. Anaona mwanaume yule ana kila kitu, na watu wengine wa pembeni wakati mwingine huweza kumwambia kwa nini usiwe na huyu mtu, mbona ana kazi nzuri, mbona anakujali sana, lakini moyo wake hauvutiki. Kinachomvutia ni hisia za moyo wake tu, kwamba kuna sehemu moyo wake unanasa kabisa hata pasipo na sababu za msingi. Na wanawake hawa wana misimamo, lazima alale na mtu anayempenda tu. Lazima hisia za moyo wake ziguswe kwanza, ndipo akubali kulala na mwanaume. Yuko radhi kulala chini na mwanaume akakimbia, mwanaume mwenye mavitanda, mwenye mapesa na nini, lakini akalale naye tu. Ndoto za kundi hili la wanawake ni kuishi na mtu ambaye hisia zake zimemgusa kisawasawa. Hajali kingine chochote, walale vichochoroni, waishi wapi, wale nini, yeye hajali, ili mradi tu yeye moyo wake umeguswa naye. Mwanaume huweza kumgusa mwanamke huyu kihisia bila sababu zozote za msingi. Labda ongea yake tu ya mwanaume, labda kaa yake ama muonekano wa mwili wake, sura yake na kadhalika, huweza kabisa kumshika mwanamke bila sababu za msingi. Yaani unakuta labda mwanaume anavyoongea tu, anavyopiga story naye, hilo tu peke yake likaushika moyo wake moja kwa moja na akahitaji kabisa kumfanya mwanaume wake wa milele kabisa. Na hisia zake hata akimgusa tu mwili wote unasisimka, anapata hisia za hali ya juu. Kuna kundi la wanawake wenye msimamo, hawawezi kuwa na mwanaume ambaye hajamgusa hisia zake katika mlengo huu. Lakini kundi hili limejaa wanawake wa kada zote, wengine maskini kabisa, hawana kitu wala hawana maisha yoyote ya msingi, lakini wengine wasomi wakubwa ambao wana kazi zao, lakini wengine ambao hawajasoma lakini hawana kitu, wengine wenye fedha.
Hivyo katika kategoria hii ya mwanamke hupaswi kufanya lolote ili kumvutia mwanamke huyu. Anaweza kuvutiwa na wewe tu pasipo na sababu yoyote. Kwa hiyo hapa ni mwanaume wewe ukubali kupendwa, yaani usubiri kupendwa na mwanamke husika. Asipokupenda inabidi uondoke zako, huna jinsi ya kumshawishi. Maisha yako ya kutafuta wanawake na mchumba, kama wewe ni mwanaume uliwahi kukutana na mwanamke ambao unampa kila kitu, lakini bado huone akikurudishia mapenzi ambayo ulitamani akurudishie. Ukahonga ukatoa kila kitu, lakini mwanamke bado unaona moyo wake haujaguswa kabisa. Saa nyingine anamfuata jamaa unayeona ni wa kawaida kabisa kwako na kushangaa kwa nini huyu mwanamke anipendi mimi, nimekosa nini? Lakini mwanamke huyu katu havutiwi na wewe. Kundi la pili ambalo aliniambia mtaalamu huyu ni kundi la wanawake wanaopenda ufahari. Ananiambia kwao hawa wanawake ufahari ndo kila kitu, hisia zake zimejaa katika ufahari na sifa. Kundi hili la wanawake huwa na wanawake wale wanaopenda wanaume si kwa sababu ya fedha walizonazo, bali kwa sababu ya heshima, hadhi, umashuhuri ama uzuri unaotetemesha ambao wanaume hao wanao. Furaha ya mwanamke huyu ni kujionesha kuwa ana uwezo mkubwa wa kumpata mwanaume wa viwango vya juu katika jamii na anayetamaniwa na wanawake wengi. Raha ya moyo wake ni kuonekana kwenye mahusiano na mtu huyu. Wanaume wanaopendwa na wanawake hawa hawahitaji kuhonga pesa, kuwabembeleza, kuwa mafundi kitandani ama kuwadekeza wanawake hawa ili kuzidi kushikilia hisia zao, bali wanatakiwa wajioneshe nao, wawaposti mitandaoni, wawaongelee kwenye vyombo vya habari ama makanisani ama popote ambapo watapata nafasi ya kuongea. Wanataka pia kuwa kando ya wanaume hao, hususan kukiwepo na kundi kubwa la watu ama tukio kubwa. Kiufupi, mioyo yao inapenda sifa. Wanawake hawa wanapenda wasanii, viongozi wa serikali na hata dini, wanamichezo mashuhuri, wanaoongoza kimasomo madarasani na hata wale wenye muonekano mzuri zaidi mitaani, yani ma handsome boys. Kwao pesa si kitu, shida yao sifa tu duniani. Yani kundi hili la wanawake wao ni kwamba uwe mtu fulani ndo watakutetemekea. Atakupenda kweli, wala sio masiara, na atakuwa na wewe na kuwa mwaminifu kwako, lakini ni lazima uwe mtu fulani kwenye jamii, mtu mwenye heshima na hadhi yako, si mtu wa hivi hivi. Wanawake hawa hawataki kulala na mwanaume wa hivi hivi, hawataki waolewe na mwanaume wa hivi hivi. Ukiwa mtu mwenye cheo fulani, mwenye uongozi fulani, umetoka familia fulani, yani ukipita tu angalau watu wanakuangalia, si fulani huyo, si fulani huyo, basi wanawake hawa mioyo yao inaguswa sana. Wao kwao shida yao si pesa, si mali, si nini, sio ishu kubwa. Ishu kubwa kwamba ni kuwa na yule mtu apite naye pembeni, yani aonekane ni mwanamke wa mtu fulani, ndo raha yake kubwa. Kwa hiyo kundi hili lina utofauti kidogo na lile kundi la mwanzo la wanawake ambao wanapenda kujali hisia zao peke yake. Kundi la tatu ni kundi ambalo wengi wanadhani wanawake wote wako hivi, ambalo ni kundi la wanawake ambao hawatumii mioyo yao kuingia kwenye mapenzi. Hawa wanawake hawana hisia zozote kwenye mapenzi, hawana malengo yoyote kwenye mapenzi vile vile. Lengo lao ni kujikwamua kiuchumi kwa kupitia mapenzi. Hawa wanauza mapenzi kama huduma ama bidhaa yoyote. Anaweza kujipanga barabarani akiuza mapenzi, kutega mitego yake ama kula mingo kwenye mabaa na sehemu zenye wanaume wengi wanaopenda kuhonga, kwenye sites kubwa za ujenzi wa barabara na nyumba, na pia huweza kuuza mapenzi yao hata kwa wanaume wao waliowaoa. Lakini hawa pia huwa pia wanajitembeza na kujiuza mitandaoni kwa kasi kubwa. Mioyo yao ishakuwa sugu. Labda walipenda sana zamani wakaumizwa na hivyo wakastaafu kupenda. Muda huu kwao ni nipe nikupe. Wao wanaamini siwezi tena kuwekeza kwa mwanaume yoyote, sasa hivi ni bora tu nichukue changu mapema. Ama labda walikuzwa na wadada ama wanawake wanaouza mapenzi yao, hivyo wakawafundisha kuwa bila kupewa pesa wasitoe mapenzi, ama mwanaume wa kweli ni yule anayehonga, na hivyo wamejengwa hivyo kitabia, wakiamini mwanaume asipotoa pesa huyo sio mwanaume. Kundi hili pia Ninao wanawake ambao ni wavivu, kazi hawataki ila wanataka maisha mazuri na ya kifahari. Hisia za mioyo yao si ishu, bali kipato wanachokipata. Hawajui kujituma na kujihudumia, wanataka wahudumiwe na wanaume kwa kuuza kile ambacho wanacho pekee duniani. Hawaogopi maradhi, heshima zao na kadhalika. Wao wako radhi kulala na mtu yoyote mwenye pesa na anayetoa pesa bila kujali vitu kama mwonekano wao, umri wao, afya zao, uwezo wao kitandani na kadhalika. Yeye lengo lake ni moja tu, pesa na maslahi mengine ya kiuchumi. Hawa wanaweza kweli kutulia na mtu mmoja mwenye pesa zake na anayetoa sana pesa, lakini akija anayetoa zaidi anaenda naye. Yeye mwanaume wa kweli ni mwongaji mzuri. Hawa hata akiwa na umri mdogo wa miaka 20 ana uwezo bila aibu kulala na mtu wa miaka 70 ili mradi anampa pesa. Hili ndio kundi ambalo dunia sasa inaamini wanawake wote wapo, lakini kiukweli waliopo huku ni wanawake wachache sana ambao hawajali heshima zao, hawajali utu wao. Hata akiwa mdogo anaweza kulala na mtu wa umri wa baba yake bila haya. Lakini kundi la nne na la mwisho kabisa aliloniambia mtaalamu huyu kutoka Oklahoma nchini Marekani ni kundi linalosema kundi la show za kibabe. Kundi la show za kibabe. Kundi hili ni kundi la wanawake wanaotazama mapenzi kama zinaa. Wanatazama mapenzi kama seksi, wanatazama mapenzi kama starehe kitandani. Kwao mapenzi ni kutoshelezwa kitandani. Hisia na mapenzi yao yako kwa mwanaume mwenye uwezo kitandani. Akisikia mwanaume ni shababi, kiroho humdunda na hutamani kulala naye. Anataka afanye naye seksi mpaka basi. Raha yake kubwa ni tendo la ndoa. Kundi hili linao wanawake wengi sana wanaohonga wao. Yaani wanawake wanahonga pesa sana katika kundi hili. Akimpata mwanaume shababi mzuri kitandani, basi mwanamke huyu hutumbukia penzini kabisa naye. Ili kulinda asibiwe, huweza kuwa anamwonga mwanaume huyo na kumpa huduma mbalimbali ili asishawishike kumkimbia. Wanawake hawa huweza kulala na mtu kwa kusikia simulizi zake tu. Mwanamke mwenzake akimsifia mwanaume wake kwa mfano kuwa mume wangu yuko vizuri sana kitandani, basi atafanya kila mbinu naye aweze kufanikisha kulala na huyo mwanaume aone hali ikoje. Na akimkuta kweli yuko vizuri sana, basi atataka kupindua meza. Lakini pia wanapenda sana kutazama picha na video za ngono na zinaa. Kundi hili halihitaji pesa zako ama umashuhuri wako ama lolote zaidi ya uwezo wako kitandani. Kama mwanaume, hupenda maumbile makubwa ya wanaume na mara nyingi humtazama mwanaume kwenye suruali yake wakiwa kwenye maongezi ili kusaminisha ukubwa wa tango ndani ya nguo ukoje. Wanaume wengi ambao wanawatongoza wanawake hawa kwa kujisifia kuwa wana uwezo kitandani huwapata kirahisi zaidi. Kundi hili limejaa wanawake watu wazima wenye mali na vyeo, na wengi wao hawakupata mapenzi mazito kipindi cha ujana wao, na hivyo mioyo yao inatamani kulipiza. Pia wako wasichana wengi wenye hulka hii. Kwao mwanaume ni show show, sio kubembeleza, kudekeza, kujilamba lipsi, bali ni kazi kazi. Yeye kwake hahitaji kufanyiwa manjegeka na mbwembwe za mapenzi kitandani, bali anahitaji rungu tu. Kwa hiyo hili ndiyo kundi lingine la wanawake. Nafikiri wewe binafsi uliwahi kuona pengine kuna wanawake ambao raha yao kubwa ni tendo la ndoa. Hawa hawahitaji chochote kingine kwa mwanaume zaidi ya hilo. Anaweza kulala na mwanaume wa kada yoyote, mwenye muonekano wowote, mwenye elimu yoyote, mwenye kipato chochote, ili mradi ni mbabe na mzuri kitandani. Unaweza ukakuta mama mtu mzima amedata kabisa kwa houseboy wake, amedata kabisa kwa shamba boy, amedata kabisa kwa kijana fulani hivi anayefanya kazi zinazoonekana ni kazi za watu wa chini katika jamii. Na akadata naye akajaribu kumbadilisha maisha na kumweka karibu na kuishi naye kabisa. Ni kwa sababu ya show kitandani. Bwana, mimi ninaitwa Jemedari Mansa Kankamusa JMKM, naiwakilisha vilivyo Super Tamtam, the Super Brand Online TV.